Kumiliki nyumba ya wapangaji sio lazima uwe na pesa nyingi sana, kwa sababu hata hao wapangaji pia wapo na madaraja yao. Kuna ambao watahitaji nyumba zenye thamani kubwa na kuna ambao kulingana na kipato chao watahitaji nyumba za size ya kati ambazo hata wewe pia unaweza kuzimudu na kuzijenga pia. Hapa nimekuletea nyumba ambayo unaweza ukaifanya kuwa nyumba ya wapangaji na ikakupatia faida, pengine ukaijenga kwa gharama ndogo na gharama za kawaida sana ambazo hata sisi watu wa chini tunakuwa nazo. Ukiangalia mpangilio wake hapa, majengo yanaonekana mawili katika picha, lakini kila jengo liko na sifa sawa, na ndio maana nimeweza kukuletea sample moja tu au mpangilio wa jengo moja kati ya majengo yale mawili. Kila jengo lina vyumba viwili single single, lakini pia kuna chumba na sebule na choo cha public. Vyumba viwili single single, chumba na sebule na choo cha public. Kwa hiyo kumbuka, katika eneo lile majengo haya yako majengo mawili na ni kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 20. Kwa hiyo unaweza kuona na magari ambavyo kajengo kamekaa na vile ambavyo kamekaa kwa idadi kubwa, lakini katika kiwanja kidogo. Hapa tofali zinazotumika ni tofali 1500 za blocks, lakini pia bati 72 za futi 10 na mbao za kenchi ni 150 katika kila jengo. Kumbuka hili ni jengo maalum kwa ajili ya kupangisha. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe mwenyewe ukakaa katika ile chumba na sebule, and then vyumba vingine au unit zingine zinazobakia hapo ukazipangisha ili ziweze kukupatia faida. Kumbuka sasa, kupitia WhatsApp yako unaweza kuendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka. Unachotakiwa kufanya ni kwamba tutumie message neno niunge. Andika neno niunge kwenda namba 0758260690, na neno hilo au ujumbe huo uandike kupitia WhatsApp, usiandike kwa message ya kawaida. Uandike kupitia WhatsApp, na baada ya hapo tutakutumia link, ambapo kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu na utapata muda au wasaa wa kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziposti katika mtandao huo wa WhatsApp. Sawa? Yes. Lakini pia mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutufollow pia huko ili kuhakikisha kwamba familia inakuwa kubwa sana na tunaendelea kukuletea vitu wakati tunazidi kupata uwezo wa kufanya hivyo. Na pia Instagram au Facebook, lakini pia na TikTok ni mitandao mingine ambayo huwa tunaweka videos ndefu ndefu ambazo zinakuwa na maelezo mengi. Ukiachana tu na YouTube ambayo tumekuwa tukiwa kila siku, pia TikTok, Facebook na Instagram tumeanza kuweka video hizo. Kwa hiyo ukitufollow pia huko, kila kitu kitakuwa kiko vizuri na hautakuwa sehemu mbaya sana, kwa sababu kila kitu kitakachokuwa kinapostiwa katika page hii ya Makazi Mpanda utakuwa sehemu ya watu wanaonufaika na kupata content hiyo au kupata message hiyo au kupata ujumbe huo kwa wakati huo ambao tunakuwa tumekuwekea hapo. Lakini pia ramani kama hizi huwa zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutupatia mahitaji yako kulingana na ukubwa wa kiwanja chako, basi tukaweza kukuandalia ramani vile vile unavyohitaji wewe, yani mahitaji yako yalivyo ndivyo ambavyo sisi tunaenda kukuandalia ramani kwa namna ambavyo unahitaji. Lakini pia hata soko la sasa linahitaji nini, sawa? Kwa hiyo kwa wale wanahitaji nyumba za kupangisha, unaweza ukatupatia mahitaji yako hapo na sisi tukaandaa vile vile unavyotaka na ramani ikawa kwa kupendeza kulingana na wakati wa sasa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.